Karibu, karibu katika Racing Show, karibu Ndola, karibu nchini Zambia. Tupo katika circuit hii inajulikana kama Ndola Motor Club NMC. Tupo kwa ajili ya kuangalia hapa practice, shakedown pamoja na ile qualifying stage. Kikubwa kilichotuweka hapa ni ile Zambia International Rally ambao wenyewe wanaita Wildcats Zambia International Rally, Africa Rally Championship. Huu ni mzunguko wa pili baada ya kutoka pale nchini Uganda. Tumekuja kuweka kambi hapa. Tuko vizuri, tuko sawasawa. Tupo na gari mbili za ARC, lakini tutakuwa na gari karibu 16 18 za National Championship. Yaani wale ma legend wote tunaowajua sisi wa hapa Zambia watakuwepo hapa. Mimi naitwa Captain Michael Malua, nikukaribishe ili uweze kujua katika kuelekea kwenye practice nini ambacho tuna expect kukiona. Lakini hapa kwenye stage hii tupo na Karan Patel, lakini pia tuko na JJ Potgieter kutoka nchini Afrika Kusini akiwa na Hyundai R4 kit. Pamoja nami niko na David Matete. Mambo vipi bro?
Yes, mambo vipi?
Kwema kabisa, Navigator.
Ah, safi, safi kabisa. Yes, tupo Ndola hapa NMC.
NMC circuit tunaijua the way jinsi ilivyo, ina uzuri wake. Hapa ni wanasema ni tunapiga 2 in 1.
Yeah, 2 in 1. Katika circuit chache ambazo unaweza ukapiga 2 in 1, ukitoa Uganda, ukitoa Rwanda na hapa pia wamo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, circuit kubwa, kilomita 2.46 inaweza kuongezeka kidogo. Kwa hiyo ni the most entertaining stage ambayo unaiona kabisa ya gravel ambayo watu wataenjoy sana sana.
Tunakwenda kuangalia battle ya gari mbili, although madereva wengine wameshindwa kufika kwenye ARC contender, dereva kama Jas Mangat wa Uganda, lakini pia Hamza Anwar wameshindwa kufika hapa. Tunamuona Karan Patel anakuja kucheza na R4 kutoka South Africa.
Yes, tunaweza kuona JJ Potgieter anakuja kucheza na R4 kit Hyundai car kutoka South Africa. Kumbuka ni bingwa huyo, kashashinda 2023 pale ameshashinda mara nyingi sana pia katika gari hiyo hiyo ya R4. Kwa hiyo ngoja tuone jinsi itakavyokuwa. Ngoja tuone atapambana vipi na Karan Patel ambaye ni ana Skoda Fabia R5. Kwa hiyo ni R4 kit R5. Kwa hiyo kwa mfano pale tulisema kwamba ile pigi angekuwepo
Na Hamza, kuna show fulani, kuna kitu fulani tungeweza kuiona.
kuna show fulani ingekuwepo hivi kwa mfano tungekuwa na R5, I mean, Hyundai i20 mbili, moja kubwa moja ndogo, moja R5 moja R4, lakini ndio hivyo, tuna gari mbili tu kwa ajili ya ARC, lakini pia hizo zitaleta ushindani mkubwa sana kwa sababu JJ Potgieter sio mtu mdogo, sio mtu wa kumchukulia poa, anaweza kumchemsha Karan, who knows.
Moja ndogo.
Ngoja tuone itakavyokuwa kwenye Skoda.
Tunakwenda kwenye practice, tunakwenda kumwangalia Karan alafu tutakuja kumuona JJ. Nini tunakitegemea kukiona kwenye practice?
Ambacho tunakiona hapa ni setup tu. Setup ya drivers, setup ya cars kwa ajili ya kuelekea kwenye qualifying kwa ajili ya stage. Kwa hiyo kikubwa tunachokiona hapa, watu wanajaribu kuangalia setup, wanajaribu kuangalia grip, kuangalia suspension and everything ambacho kitaweza kuwasaidia katika stage.
Anyway, we'll be back. We'll be back. Let's go kwenye practice alafu tutakuja kuona katika shakedown. Tuangalie kwanza practice nini ambacho kinafanyika. Naam, karibu katika qualifying stage, karibu katika WILDCAT Zambia International Rally 2024. Mzunguko huu ni mzunguko wa pili baada ya kutoka pale nchini Uganda. Kama unaweza kumwona Karan Patel akiwa anaingia hapo katika practice, wanasema hii ni free practice. Kwa hiyo madereva ambao wanacheza ARC, lakini kuna wale ambao pia wako kwenye category fulani. Tumeanza pamoja nami nitakuwa na David Matete, tumefanya briefing tu kidogo pale, lakini Matete, tunarudi hapa kwa ajili ya kuangalia sasa hii qualifying, lakini sasa hivi tunaanza na free practice.
Yes, so Yes, tunaanza na free practice.
Tuone nini ambacho madereva setting gani anakuja kuzifanya kabla hajakuja kwenye qualifying.
Yes, ni kweli kabisa, kila kitu ni kipya hapa katika hii NMC au Ndola Motorsport Club Circuit. Ni circuit nzuri kabisa, circuit pana, na Ndola drivers au team Acid Boys nane wanaitumia sana hii circuit kwa ajili ya practice na kwa ajili ya event zingine za ku hype mchezo. Na hiyo tunamuona Karan Patel akiwa na Tauseef Khan wanaendelea kuonyesha jinsi gani wanaitafuta setup, jinsi gani wanatafuta rhythm ya kuweza kubattle tena katika qualifying itakapokuja baadaye wakienda head to head na Potgieter.
Ukijaribu kuangalia hii Skoda Fabia na rali ambazo amekwisha cheza, nafikiri ameshacheza nayo mara mbili, anakuja kucheza nayo mara ya tatu. Unaona kabisa wakati ukiangalia Uganda alivyocheza nayo, ni kama vile tayari ameizoea hii gari. Terrain ya Uganda na terrain ya Ndola ziko tofauti.
Yes, tofauti ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa. Uganda iko tight, ina changamoto nyingi, ina obstacles nyingi, spectator everywhere na iko ni solid, ni solid terrain, lakini tukija hapa Ndola, unaweza kuona Mickey Mouse, Fast Sunday na you need commitment katika kila kitu na breaking point na nini, unahitaji pace ya hali ya juu sana. Na kwa angalizo tu, hata gearbox setup yako inabidi iwe long ratio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ile top end, top speed ya kuweza kuona. Kwa hiyo kama ulivyosema, ameanza kuadapt kwa hali ya juu sana.
Naam, tunaweza kuona hapo ameanza katika line ya pili, kwa maana ya kwamba na line mbili, ameanza na short stage na sasa anakwenda kwenye long stage. Hapa tutakuja kuona 2 in 1, yani beto ya gari mbili hapo baadaye, lakini kwa sasa sababu wanatafuta setup, namna gani atakuja kwenye qualifying na setup aina gani, aidha kwenye diff ama kwenye steering, na
Kwenye steering, kwenye nini, yes, kila kitu unahitaji kwamba huu ndio wakati wa kutest gari ukiwa katika home soil, ukiwa katika live stage ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na muhimu sana pia, na hata kufanya warming tires pia nayo pia inasaidia kuongeza pace na kuongeza setup, kwa sababu kumbuka hii stage tutaipiga mara nyingi sana hapa. Kwa hiyo ni vizuri na time nzuri sana kwa wao kufanya setup, kufanya hii free practice ambayo itawasaidia.
Karan Patel akiwa na Tauseef Khan, dereva kutoka nchini Kenya, bingwa mtetezi wa Africa Rally Championship, anajaribu kutetea nafasi yake kama je na mwaka huu atapiga back to back, wakati wapo madereva ambao tayari wamekwisha tengeneza record ya kupiga hat-trick kwa maana ya rally tatu mfululizo, akiwemo Manvir Baryan ambaye yeye nafikiri rekodi yake ni ya back to back. Sikumbuki kama kuna dereva alishaipiga back to back.
Yeah.
Unakuta mtu anapiga mbili anapotea, alafu anakuja kupiga nyingine moja.
Anapotea. Ngoja tutaangalia mzee wetu mzee Muna, tuone naye alipiga. Of course ndo pace ilivyo, lakini kwa sasa hivi ufalme wote upo kwa Karan Patel.
Yes, kila kipindi na zama zake.
Yes, kila kipindi na zama zake, na sasa hivi ni zama za Karan Patel na Tauseef Khan. Yes, unaweza kumuona pale.
JJ Pot Gita akiwa naye ameingia akiwa na Hyundai i20 R4 hii. Na Karan Patel nimemwona kwa mbali alikuwa anashuka kuja kuona pace ya hii gari.
Yes, unajua wakati mwingine ni vizuri ukamwangalia pia na mpinzani wako anaendeshaje au anaendaje. Nakumbuka hii ni gari mpya ambayo we are looking forward to it. Imetengenezwa hapo South Africa na Technica, Rally Technica. Kwa hiyo watu wengi wanaitolea macho kwamba tuone pace yake ipo katika level gani, ipo katika level ya R5, ipo katika level ya Rally 3, ipo katika level ya Group N cars au ipo katika level gani. Kwa hiyo jicho kubwa lote la wapenda rally na drivers na nini, kwa sababu na hata bei yake pia haiko mbali sana na R5, ingawa karibia nusu yake, lakini yote hiyo kuonyesha kwamba je, ni gari potential na tunaweza kwa hiyo inabidi waiangalie waone, je, tunaweza tukatia hela tuka upgrade na vitu kama hivyo. Lakini hawa wanazungumzia wale ambao wenye Group N cars ambao wanataka upgrade na R5 uka upgrade na R4.
Na unaweza kumuona Tauseef na Karan wakiwa na tupia jicho kuona pace ya Potgieter. Hebu tusikie kwanza. Naam.
Pesi ipo.
Gari ina pace.
Gari ina pesi. Yani you can tell kwamba this car is moving. Alafu
Unaweza kuona ya kwenye flying finish akiwa amemaliza.
yes. And I think Rally Technica pia wamepata mtu sahihi wa kuitest, wa kuipa kipimo, wa kui advertise hii gari. Yani nikimzungumzia JJ Potgieter.
Kumbuka wakati Rally Technica wakija na ile Toyota Etios ambayo nao ni R4 kit, walimpa kwanza Feken pale South Africa kama unakumbuka.
Feken, yeah.
Feken akampiga Manvir
Yes, I can gap kubwa tu kabisa.
lakini akapewa Guy Botterill baada ya timu World kuichukua ile gari.
Yes. Na kutupa karata yao katika ARC.
Yes, wakampa Guy Botterill, lakini ikaonekana imeshika na ilivyoonekana kwamba Guy Botterill yeye ni right hand zaidi, amekuja kukaa kwenye left hand. Angalia hiyo mashine. Kwanza ikamsumbua nafikiri katika uwanja huu katika uwanja huu ilimtenda.
Kuadapt mazingira. Yes, nakumbuka. Alipata soft roll.
Yes. Kwa hiyo tunakuja kuona rhythm. Kuna siku tutakaa Matete, tutaiweka Toyota Etios, tutaweka na hii, alafu tuzijadili, alafu tuone nini kipo katika ile.
Yeah. Tuone, yes.
Lakini angalia rhythm yake hii gari.
Katika hii
Hebu sikia kwanza. Una deni?
Iko vizuri. Mimi siwadai wala wanidai. Na yes.
Gari ina pace nzuri, lakini pia dereva anayeendesha ni dereva, yes, ana mkono.
Naye pia anaitendea haki. We unaona gari anaipush. Unajua tunahitaji kuona gari unaistress. Naona COC anasogea pale.
Paul Monge. Patel amerudi tena kwenye free practice.
Yes, naona hajaridhika. Au ameona Potgieter ana enjoy, sasa ngoja na mimi nika tuangalie kidogo, naona kama mud flap inacheza, ngoja tu test kidogo.
Kwa sababu si una test line zote mbili, ukianzia huku unapata time gani na ukianzia huku unapata time gani.
Na ukiangalia
Kwa hiyo unachojaribu kuona ni kwamba line ipi inaweza nikawa na time nzuri kwa kuanza.
Kwa kuanza.
Kwa hiyo unajaribu kuset time zote ili unavyokuja katika ile qualifying unajua mimi ni
Ujijue wapi uanze kupush na of course ni kilomita 2.4, kwa hiyo sio gap kubwa sana, lakini ni la umuhimu kwa sababu kila ushindi kwenye stage una matter.
yeah.
Sio kwa sababu ARC zipo gari mbili basi kwamba hamna, yani gap lazima liwepo. Yani kama nimeiona hiyo chicken pigwa hapo nini,
Umeiona hiyo chicken kwanza. Hiyo tunaita soft jump. Jump isiyoumiza.
jump sio umiza. Umeona hiyo adjust, umeona hiyo to left into right.
Na shughuli hiyo. Huyo ndo Karan Patel, defending champion.
Yes. Sasa hivi tunasema Skoda Fabia R5 imemkaa na
Kwamba anataka kuchukua Manvir amechukua championship akiwa na Skoda Fabia.
yes,
Yeye amechukua champion ya kwanza akiwa na Ford Fiesta.
na Ford Fiesta.
Je, atakuja kuchukua akiwa na Skoda pia?
Atakuwa ametengeneza rekodi yake. Yupo katika line ya pili akiwa ameanza. Tunakwenda kuona sasa nini anakwenda kuapply, nini anakwenda kuweka setting au time yake ya qualifying, ya practice, kwa maana ya kwamba raundi ya kwanza na raundi ya pili anaweka time gani, na je atakuja kudhibiti time zake.
Yes. Itakuwaje? Kwa hiyo tukahakikisha na unapata approximation ile ya kujua kwamba hii stage fastest time yangu itakuwa ita range hapa, yani unajua kabisa sichezi mbali na time hizi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho pia kinasaidia kujua position yako.
Mambo ya late braking.
Right, super late braking.
Shughuli hiyo.
Push kwelikweli, hakuna kulift off.
Nafikiri anacheza PlayStation, kumbe ndio iko anazipangua.
Yani kuna namna unaweza kuona jinsi ya Rally 2 au hii R5 inavyoendeshwa, unajua kabisa yes, hii sasa inatumiwa, yani gari
Huyu ni Zuberi Essa.
huyu ni
Zuberi Essa akiwa na Subaru hiyo.
yes, akiwa na Subaru
Lakini hii gari nimeona inamsumbua.
naona anapambana nayo, na hiyo nafikiri ni Zambia Motorsport wamewapa category fulani ambayo wanaweza waka upgrade gari zao. Kwa hiyo naona watu wengi sana gari wamezi upgrade, watu wengi sana turbo restrictors zimeongezwa na setup mbalimbali ambazo zinawaruhusu gari kuwa katika level ya high performance au level ya kuweza kucompete na hizi top quality cars. Kwa hiyo sasa katika hii process ujue ni engineering hiyo. Kwa hiyo ukimess up kidogo basi utashangaa gari yako inakuwa ina fault za hapa na pale. Lakini hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo inapelekea watu wengi hapa hawarun gari standard. Gari nyingi zimekuwa ni forged. Gari nyingi zinakuwa zina vitu ambavyo vinaipa boost.
Yaani wao wametoka nje ya manufacturer. Na aim ni kwamba it's a low budget, lakini ili unaweza kuona gari ina power na wanajaribu kufanya kwamba wasiwe wanyonge.
Yeah.
Wao hawa score point kwa ajili ya ARC, lakini wasio wanyonge, yani wampe pressure yule mwenye top car. So yule mwenye top car anawapiga dakika 5, dakika 6. Kwamba twende tukashindane, lakini tupigane kwa dakika moja kwa sekunde.
Twende tukashindane alafu katika level hizi na sisi tuwe competitive, tuwe washindani. Unajua kuna kushiriki na kushindana.
Kabisa kabisa.
Ukiwa na gari ambayo kidogo ya wasiwasi, wewe unaenda kushiriki, lakini ukiwa na gari ambayo kidogo inajiweza, basi wewe unaenda kushindana, na ndio hicho ambacho
Anaingia Mike Star pamoja na Mohamed Essa kwenda kutest kidogo. Mohamed Essa na Zuberi Essa ni mtu na mdogo wake, na magari yao wote magari wameweka kwenye hiyo project.
ni mtu na mdogo wake.
Legend huyu Mohamed Essa ameshafeka historia yake, kashafanya vitu vikubwa tu katika mchezo wa mbio za magari
Yes, ameshashinda African champion. Wanasema one of the youngest, wale vijana,
walioshinda.
ukimtoa Jasi, Jasi ndo alikuwa ni mdogo zaidi.
Those days tunazungumzia miaka 10 Iliyopita 10 15 iliyopita.
Those days just Just Singh ndo alikuwa the youngest ARC champion.
Huyu anaitwa Mohamed Essa akiwa na Subaru Impreza N14 anachuana na Hyundai i20 R4. Tuone hapa itakuwaje.
Tuone.
Atapitwa kwa dakika, kwa masekunde ama kwa
Na hichi ndo kipimo, naweza kusema ndo kipimo halisi cha kupima Hyundai kwa sababu inacheza na gari ambayo Group N lakini imekuwa upgraded. Yani imeongezewa vitu ambavyo sio Group N tena, na R4 ambayo ni proper R4, imeundwa kwa ajili ya Afrika.
Umeona ile hanging dust nilikuwa naizungumza?
Yes.
Hapa ni gari plus experience driver. Mohamed Essa anatumia uzoefu pamoja na kwamba anajaribu kuipush gari to the maximum. Although amepigwa lakini sio kwa gap kubwa.
Sio kwa gap kubwa.
Sio kwa gap kubwa. Kwa unaweza ukaona kwamba imeleta maana kwa ajili ya katika kuboost hizi gari.
Kwa hiyo Naona alichelewa kuondoka kidogo.
Kama amesinzia, gari imelala ama kwenda kwenye raundi ya pili, kwa maana umechange line.
Wapo kwenye line 2. Hyundai iko vizuri. Kwa jinsi unavyoona, tukija kwenye leg 1 itakuwa very competitive kwa Karan. Gap itakuwepo, lakini sitegemei kama itakuwa kubwa sana. Mohamed nimeona
Amesema amelianzisha. Amelianzisha, lakini tayari mwenzake ameshamaliza raundi ya kwanza. Amechange line. Hapo ni kuchange line, unasema unabadilisha frequency.
Unabadilisha frequency, unabadilisha idhaa. JJ Potgieter ni mshindi wa National Rally Championship South Africa 2023
Akicheza na hii gari.
akicheza na Igali na ameshinda takriban mara 7 katika yani eventi 7 zote ameshinda na hii gari. Yani ina maana kwamba South Africa kule the car to beat ni hii gari.
Unajua South Africa wana magari mengi ni zile Rally 2.
Yes, gari nyingi ni
Ni Rally 2 ambazo zina nguvu, zina uwezo.
zina nguvu na ni custom made, yani zinatengenezewa pale pale na zina category zao na zinashinda pale pale. Wamejaribu kubalance kuhakikisha kwamba huu mchezo wanaushusha gharama.